Thenashara Addis Ababa, Juba, Djibouti, Kampala, Dar es Salaam na hapa Nairobi. Katika visiwa vya Ngazija na Ushelisheli ni saa 1 usiku. Eneo la maziwa makuu, Rwanda, Burundi na DRC ni saa 11 jioni. Lilongwe, Lusaka, Johannesburg vile vile saa 11 jioni. Hii ni Afrika Mashariki na mimi ni Wellington Nyongesa. Tupate vidokezo. Mauaji ya Hafsa Mossi aliyekuwa waziri serikalini Bujumbura yaonesha jinsi hali inaendelea kuzorota nchini Burundi.
The police is an extension, direct extension of the dictator.
Kizza Besigye sasa kufanya kesi inayomkabili akiwa nje ya korokoro za jela.
Suluhu la kudumu linaweza kutokea tu ikiwa hawa viongozi wa pande mbili watakubali kuingia katika serikali ya muungano kwa moyo.
Kwenye swala kuu, je, ni lini Sudan Kusini itaanza kustaarabika? Mbona mikataba ya amani inayosainiwa inakosa manufaa kwa taifa na raia wake? Afrika yanong'onezana mitandaoni baada ya Yoweri Museveni kusimamisha msafara wake akaketi kando ya barabara na kuzungumza kwa simu. Katika maisha ya Afrika, huku wataalamu wakipigia debe upatikanaji lishe katika vijiji vya Afrika, kwa raia wenyewe hata kupata chakula ni sawa na kupanda mchongoma. Naam, karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Julai 17. Tunalikunjua jamvi hili nchini Burundi ambapo wiki iliyomalizika pameibuka habari za tanzia ambapo aliyekuwa waziri wa masuala ya Afrika Mashariki wa Burundi Hafsa Mossi amepigwa risasi akafa. Mossi ni mmoja wa wana Afrika Mashariki anayefahamika sana kote barani Afrika, hasa baada ya kuwa mtangazaji katika idhaa ya Kiswahili ya BBC katika miaka ya 90. Kijana asiye na jina la Kiswahili lakini Mswahili haswa Elvis Kosgei amekuwa akipekua pekua habari hizo za Burundi na sasa naarifu.
Ni tukio ambalo limewacha wengi vinywa wazi kutokana na mauko ya Hafsa Mossi aliyekuwa waziri wa masuala ya Afrika Mashariki pamoja na mwanahabari tajika wa BBC. Hafsa Mossi anadaiwa kupigwa risasi kule Bujumbura, jiji kuu la Burundi, na watu wasiojulikana. Pamedaiwa kwamba kuna gari lilokuwa limemwandama kisha kumgonga kwa nyuma, jambo lilomfanya Mossi kutoka nje, na hapo ndipo alivutwa na mkono wa mauti. Wasifu wake unaashiria waziri mkakamavu aliyetia kila jitihada katika kikao cha Afrika Mashariki alipoleta mabadiliko kabambe kazini. Mauko yake sasa yamewacha waliomjua na majonzi tele. Mauaji haya yanajiri wakati pana kikao kule Tanzania ya kutafuta mwafaka nchini Burundi, jambo ambalo sasa limeonekana kwa kizungumkuti kwa wadau wanaohusika. Pamekuwa na mvutano wa kisiasa baada ya rais wa Burundi Pierre Nkurunziza kuapa kwamba atajiingiza katika muhula wa tatu kwenye kinyang'anyiro cha urais. Kubwa zaidi ni kwamba Nkurunziza amekashifu mauaji ya Hafsa Mossi na kusema waliotekeleza mauaji hayo ni waoga. Alikadhalika, joto la kisiasa nchini humu limesababisha maafa mengi, huku zaidi ya watu 500 wakidaiwa kuuawa nchini Burundi. Elvis Kosgei, KTN News, Afrika Mashariki.
Kutoka Burundi sasa tuingie nchini Uganda ambapo baada ya miezi miwili hivi ya kuzuiliwa, hatimaye Dr. Kizza Besigye, kiongozi wa upinzani nchini humo, ameachiliwa kwa bondi. Akitoa hoja zake mbele ya koti kabla kuachiliwa, Kizza Besigye aliikosoa vikali serikali ya Rais Yoweri Museveni akidai inamdhulumu yeye na raia wa Uganda. Kijana muungwana Nicholas Wambua Jumapili hii anatathmini ushindani huo wa Kizza Besigye na Yoweri Museveni.
Kila jina la Kizza Besigye linapotajwa katika taifa la Uganda, inaonekana kwamba damu ya maafisa wa polisi huyeyuka, utu kuwaponyoka na unyama kupata nafsi safi. Maafisa wa polisi Kampala waliweka vito za machozi kando na kuamua kutumia fimbo kwa dhulumu wafuasi wa kiongozi wa upinzani Uganda baada ya kuachiliwa kwa dhamana.
Wafuasi wake waliandamana naye kusherehekea hatua mbele ya ushindi. Polisi nao wakawa wanafuata nyuma wakimpiga aliyekuwa njiani kiboko. Wahudumu wa bodaboda ndio walioonekana kuathirika zaidi na unyama huu wa polisi.
This is KTN News.